Shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Bwana, na leo nataka nikufundishe kitu ambacho lazima uwe makini nacho na ukifuatilie vizuri. Kuwezekana unahitaji uende mbinguni, unahitaji uishi maisha yanayompendeza Mungu na unahitaji usije ukahukumiwa, lakini kuna vitu unafanya kwenye maisha yako mpaka leo lazima uanze kujichunguza. Ukiona unafanya haya mambo sita, ndugu yangu, haya ni hukumu ya moja kwa moja. Lazima ukumbuke kujirudi, kuacha kila njia isiyofaa haraka sana, kwa sababu tofauti na hapo utakuja kujuta baadaye. Kumbuka, majuto huwa yanakuja kuwa baadaye, yanakuja kukuangamiza wewe bila kujua. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nakushauri dakika hii kiache, kwa sababu kitakuja kukuletea matatizo makubwa kwenye maisha yako. Cha kwanza kabisa ni ibada ya sanamu. Ni ibada ya sanamu. Ukisoma Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8 anakuambiaje? Waabudu sanamu wale wanaomwabudu mtu yeyote au kitu kingine chochote isipokuwa Mungu, hao hawatouona ufalme wa mbinguni. Lakini pia ukisoma Ufunuo 21:8 anakuambia waongo wote watakuwa na sehemu yao kuzimu. Lakini pia ukisoma Ufunuo 21:8 anakuambiaje? Waongo wote wale ambao wanajua kutangaza uongo kwa neno au kwa tendo, wote hao watakuwa na sehemu yao katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Kwa hiyo waongo wote, hilo ni tatizo kubwa sana la watu wengi sana hapa duniani. Kwa hiyo pili, kitu kingine ambacho kitakufanya uione kuzimu na jehanamu ya moto kirahisi ni uchawi. Uchawi. Kama wewe ni mchawi, ndugu yangu, huo uchawi uache haraka. Ukisoma Ufunuo wa Yohana 21:8 anakuambia wanaofanya mambo ya uchawi. Uchawi unaujuaje? Hata ile namna yote ya kumfanyia mtu baya, hata kama hujamwendea kwa mganga, lakini ile kumfanyia fitna, huo ni uchawi. Kumnenea mabaya, kumtangaza vibaya, kumfitini mtu, huo wote ni uchawi. Kwa hiyo fitna, wivu, wote huo tunaweka kwenye uchawi. Kwa hiyo uchawi wa aina yoyote, ina maana huo hautokuruhusu uende mbinguni. Lakini kitu cha tatu ambacho lazima uwe makini nacho ni uzinzi. Uzinzi. Ndio maana akasemaje Ufunuo wa Yohana 21 anakwambiaje? Uzinzi na wazinzi hao hawatouona ufalme wa mbinguni. Uzinzi ni kitu ambacho hakitokukubalia, kwa sababu Mungu anasema afanyaye zinaa anafanya juu ya mwili wake, na ukishafanya juu ya mwili wako, na mwili wako ni hekalu la Mungu. Kwa hiyo ukishafanya hivyo, ina maana utamkufuru Mungu, utamkasirisha Mungu na atakupiga kiberiti cha moto. Kwa hiyo acha haraka sana. Lakini kitu kingine ni kutoamini. Inawezekana ni mtu ambaye huna imani. Imani ni kuwa na uhakika. Kwa hiyo usipokuwa na imani, ina maana haumkiri Kristo. Usipomkiri Kristo, hauamini maandiko matakatifu. Usipoamini maandiko matakatifu, ina maana hautopata uzima wa milele. Kama hautopata uzima wa milele, ina maana utaenda gizani. Kama utaenda gizani, ina maana kitakuwepo kilio na kusaga meno. Kwa hiyo kuanzia leo anza kuamini. Ndio maana Yesu Kristo alikuwa anawakanya wanafunzi wake, enyi kizazi kisichoamini, enyi kizazi, nitakaa na nyie mpaka lini? Kwa hiyo alikuwa anakasirika sana. Kati ya kitu ambacho Yesu Kristo alikuwa anakasirika ni kukosa imani. Ndio maana akaandika pia kwenye maandiko akasemaje, pasipo na imani hauwezi ukampendeza Mungu, na usipompendeza Mungu ina maana unampendeza shetani. Ukimpendeza shetani unastahili hukumu, kwa sababu umemkwepa Mungu aliyekuumba na kuweka hapa duniani, ukaenda kumpendeza shetani mwovu. Lakini cha mwisho ni hofu, woga. Ukiwa mwoga ndugu yangu hapa duniani, sahau kuona ufalme wa mbinguni, kwa sababu ukiwa mwoga, ndio maana akasemaje, lakini wale watakaoweza kuvumilia mpaka mwisho. Kuna siku za mwisho watu watakuja, watawatishia, watawapeleka magerezani, watafanyaje, lakini yule atakayeweza kuhimili na kuvumilia mpaka mwisho, huyu ndiye atakayeokolewa. Kwa hiyo lazima anza kujichunguza, wewe ni kwa namna gani huna hofu na mashaka hapa duniani. Ukianza kuruhusu hofu kutawala maisha yako, ndugu yangu, utajuta sana baadaye.
Maisha yako lazima ujue kwamba unatengeneza na Mungu, si mwanadamu. Usiogope kitu chochote. Ndio maana akasemaje, usiwaogope wale wawezao kuua mwili wasiweze kuangamiza nafsi, kuiangamiza roho. Lakini akasemaje, muogope yule ambaye ana nguvu ya kuiangamiza nafsi yako na mwili wako. Ndugu yangu, wa kuogopwa, wa kuaminiwa ni Mungu tu, si chochote, si mwanadamu, si giza, si shetani. Ndugu yangu, leo nataka badilika. Hivi vitu sita usipokuwa makini navyo ukavikanseli kuanzia leo, vitakuwa ni tiketi ya kwenda jehanamu ya moto. Acha mara moja, nakupa uhakika. Watu wengi sana wamepuuza, lakini matokeo ya maisha yao yamekuja kuwa mabaya. Na wewe leo ukiendekeza tamaa za mwili na kuishi maisha yasiyompendeza Mungu, baadaye kitakuwepo kilio na kusaga meno. Tuanze kumwamini na Mungu. Bahati nzuri kumwamini, ukaziacha njia zisizofaa, ukatubu, na kupa uhakika Mungu anakusikiliza, anakusamehe hapo hapo, na unaanza kula bata na maisha ya furaha, na unakuja kuona ufalme wa mbinguni. Usiogope jambo lolote, acha mambo yasiyofaa hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.